Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Duniani kuna michezo ya kuigiza ambayo ni hatari sana. Huweza kusababisha majanga makubwa kama vile ajali na wengine kupoteza maisha. Leo nakuletea matukio ya wanaume watatu waliojinyonga kwa bahati mbaya wakati wakicheza mchezo wa Yesu ambapo walipewa kipengele cha Yuda. Nafasi hiyo walitakiwa kucheza kama ilivyoelezwa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo. Walitakiwa kumsaliti Yesu kwa kuchukua vipande 30 vya fedha na kisha baadaye kujutia na kujinyonga. Nchini Brazili, kila mwaka yanapofika majira ya Pasaka huadhimishwa kwa michezo maalum ya kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo, ambapo watu maalum huchaguliwa ili kufanya michezo hiyo. Kuna baadhi ya nchi pia huadhimisha siku ya Pasaka kwa kutumia michezo hiyo, kama vile nchi ya Mexico na nchi ya Italia. Kwa kawaida michezo hii huhusisha waigizaji wengi wapatao 500 na huwavutia maelfu ya watu kutoka nje na ndani ya nchi kuitazama. Katika mji wa Itarale nchini humo, wakati wa kuadhimisha siku hiyo, mchezo ambao unafahamika kama The Passion of the Christ ulifanyika, lakini mchezo huo ulisababisha majanga makubwa ambapo mmoja wa waigizaji aliyepewa uhusika wa Yuda alipoteza maisha. Thiago Kremek mwenye umri wa miaka 27 alikuwa raia wa Brazili, alipoteza maisha wakati akicheza mchezo huo. Wakati wa kuigiza kile alichokifanya Yuda, mwigizaji huyo alipata shida na alibaki akining'inia kwa dakika 4 kabla ya washiriki wengine kugundua kuwa kulikuwa na makosa. Baada ya kugundua makosa hayo ndipo walipomshusha Kremek chini. Wakati huo alikuwa hajitambui kabisa. Waliamua kumpeleka Kremek hospitali kwa haraka, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha baada ya wiki 2 kupita. Na madaktari walibaini kuwa alipata uharibifu mkubwa kwenye ubongo wake ambapo ulisababisha na ukosefu wa oksijeni kwa muda mrefu. Polisi wa nchini humo walichunguza vifaa vilivyotumika katika shughuli hiyo. Pamoja na kamba iliyotumika waligundua kuwa ilikuwa imefungwa vibaya. Kulingana na taasisi ya jinai ya Sorocaba, walisema kuwa Kremek alitakiwa kuvaa kamba maalum iliyotolewa na kituo cha moto. Aidha, inasemekana kuwa Kremek aliachwa bila kusimamiwa na mtu yoyote kwa sababu alijua kutumia vifaa hivyo na alikuwa mzoefu. Matukio haya si mara ya kwanza kutokea wakati wa maadhimisho ya Pasaka huko nchini Mexico. Mwanaume mwenye umri wa miaka 23 aliyeitwa Jose Ignas alipoteza maisha wakati akiigiza sehemu ya Yuda ambayo ni usaliti na kujinyonga. Inasemekana kuwa Ignas aliweka kamba shingoni mwake na kisha kujizungusha kwenye mti ili aweze kuwasisimua watazamaji. Polisi wa nchini humo baada ya kuchunguza tukio hilo walichukulia kama ajali, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa kijana huyo. Huko nchini Italia, kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Renato Di Paolo alikuwa akicheza nafasi ya Yuda Iskariot, mtume ambaye alimsaliti Yesu Kristo na kisha kujiua mwenyewe kwa majuto. Di alitaka afungwe kwenye mti na kitanzi. Inasemekana kuwa alikuwa bado mchanga kwenye tasnia hiyo. Wakati akijaribu kuruka kutoka ardhini, Ndipo kamba ya kitanzi ilijifunga shingoni mwake na kusababisha kifo chake. Inasikitisha sana. Kwa leo tuishie hapa mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa. Usiache kulike, kushare na kusubscribe.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.